Nichukue fursa hii mimi vile vile kuishukuru serikali, kwa maana nikisema serikali ni serikali kuu. Sisi tuna wenyewe ndani, umeona hii pesa ina pande mbili, na serikali kuu kwa maana TAMISEMI na viongozi wake, lakini vile vile kuna pesa yetu ambao kama halmashauri. Na bahati nzuri serikali kuu mpaka sasa hivi napoongea wana pesa imeshakaa zaidi ya mwaka mmoja. Na ninaishukuru serikali kuu, maana siku tunagawanya Kinondoni, nikiwa meya Kinondoni, kipindi tuna sita sita wanatupeleka, tunasema wanatupeleka kule polini. Serikali kwa nia njema kabisa tulikuwa tununue kiwanja hapa kwa shilingi bilioni 2. Kiwanja kile serikali walitugaia bure, hatukununua. Kwa hiyo ilikuwa ni commitment yao ya kwanza kuonesha kwamba watatusupport tutakapokuja Ubungo. Lakini tulipofika tu ndani ya mwezi mmoja serikali tugaia bilioni 1, kwamba hiyo tayari kianzio, mkiwa tayari muda wote hela yenu hiyo hapo. Na hata mwaka mmoja uliopita serikali wametuongezea tena, maana tuna bilioni 2 kama point 5. Kwa hiyo tunapoongea serikali wanachangia bilioni 4.3, karibuni nusu na robo ya pesa hii tayari washatugaia. Vile nimshukuru mkurugenzi, maana kila anapokusanya mapato ya ndani ya halmashauri huwa anapanga pesa nyingine isiguswe iende kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tunapoongea vile vile halmashauri ya manispaa ya Ubungo hii bilioni 1.9 ipo kwenye akaunti zaidi ya miezi mitatu nyuma iliyopita, ilikuwa inasubiri tukio hili tu. Kwa hiyo maana yake wenzetu wa TBA wakisema wanaweza kujenga ndani ya wiki moja, pesa tunayo. Kwa maana yake nishukuru watendaji wa halmashauri kwa umakini wa kutunza pesa hizi, na hata tulipopata dharura, moja ya sifa ya mkurugenzi, hata mkipata dharura pesa hii anaipa kipaumbele kwamba ni ya makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo ingepo mtu mwingine au taasisi nyingine ungeweza kukuta tunatuhumiwa na CAG kutumia pesa hiyo kwa malengo mengine tofauti na tuliopewa. Utaona ukazi ya kutunza bilioni 1 na kuna mahitaji ya madaraja, zahanati, mashule na shughuli zingine, maana mkurugenzi mambo yote yanamwangukia yeye. Kwa hiyo kitendo cha kutunza pesa hii mpaka kuendelea kuwa nayo ni matumizi mazuri na utunzaji mzuri wa pesa ya umma, ambao namshukuru mkurugenzi na timu yake kwa kazi hiyo. Na mwisho niseme tu, baada ya kushukuru ushirikiano wa serikali kuu kwa kutugaia kiwanja kile ambacho tulikuwa tukinunua bilioni 2 na tayari wameshatugaia karibu nusu na robo ya pesa hiyo, na sisi tukaongeza ya kwetu. Bila shaka kilichokuwa kinatuchelewesha ni mawasiliano ya nani ajenge. Sasa najua swali kubwa ambalo wanahabari watauliza na wananchi wataka kujua, kwa nini TBA? Kwanza pana mwongozo wa serikali ambao ulituambia majengo yote sisi ambao hatuna halmashauri kwa Dar es Salaam, Kigamboni na Ubungo, tuliambiwa tumtumie wakala wa mkuu wa majengo ya serikali ambaye ni TBA. Na TBA sasa hivi imekuwa ni maarufu tu, lakini kabla ya TBA kwa awamu hii ya 5 ni jukumu lake jengo lote la serikali kulisimamia. Sasa safari hii kidogo imeongezewa tu na uwezo wa wenyewe nao kujenga kwa sababu wana experience ya usimamizi. Kwa hiyo sio chombo kipya cha serikali. TBA ilikuwa tangu miaka 60 70. Kwa maana yake sasa hivi tumeongezewa jukumu lingine kwamba haya majengo ya serikali mnaweza kajenga. Kama nilivyokwisha sema, tulipokea mwongozo wa serikali ambao sisi ni wadau wenzetu wa maendeleo serikali kuu, ambao katika mwongozo ule tutajia tu kwa jina moja la TBA. Kwa hiyo niwaambie kwamba TBA kwao hii imekuwa ni bahati, na kaimu manager yupo na tutatufikishia kwa manager, na sio tu kwa manager na kwa mkurugenzi vile vile. Huenda sisi tungepokea watu watatu, huenda leo tusingekuwa na nyie, tungekuwa tumechagua mtu mwingine. Lakini tumebanwa kutokana na maagizo ya serikali, na sisi ni watiifu wa maagizo kwamba tufanye kazi na nyie. Na mimi rai yangu kwa kweli, msiaibishe serikali ambayo imetuambia, kwa sababu ningepewa free opinion labda ningesema mimi TBA siwataki. Sasa kama tumewachukua nyie na nyinyi ni watu wa serikali imewaamini, basi msiaibishe. Na mimi naamini tunasikia huko TBA miradi mingine imekwama, wanatiwa ndani, wanafanywa nini, lakini sijawahi kusikia Dar es Salaam mmefikia hatua hiyo. Kwa hiyo imani yangu, meneja wa TBA Dar es Salaam huwezi kuwa kama meneja wa TBA sehemu nyingine ambao amekwama kwenye mradi wowote. Kwa sisi tangu leo tunaanza mkataba na wewe, tuna imani ya 100% tujapunguza hata moja.